Watching CFAM TV, House of Prayer.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka moja kwa moja nimlete mchungaji Daniel Monson, ataenda kuchukua nafasi hii, alafu atatuambia mahali tunaingia, kwa sababu baba iko mahali hapa. Kwa hiyo karibu sana mchungaji, chukua nafasi hii.
Kwa sababu ya maneno hayo mazuri ambayo imetutia nguvu. Mungu abariki watumishi wa Mungu. Hawa ni watenda kazi, ni watumishi wa Mungu wa makanisa yetu ambayo wamesaliwa hapa. Kwa hivyo wapendwa ambayo wanatazama kwenye Facebook, kwenye internet, kwenye YouTube, hawa wote ambao umewaona ni baadhi ya watoto wadogo tu ama watoto wachache ambao wamekuja leo katika ibada hii. Kwa hivyo ushuhuda tunaye mengi kwa ajili ya watumishi wa mtumishi huyu Daktari Bishop Manda, ambaye ya matendo makuu Mungu ameendelea kuinua watumishi na kuwainua katika taifa letu na wilaya yetu ama kaunti yetu ya Kajiado na wilaya yetu ya Longido. Tunaendelea. Kwa hivyo tunaendelea kuwakaribisha, karibuni sana, na Mungu amani wabariki, Mungu awatende mema mnapotazama. Ukiwa wewe ni mgonjwa, tazama video hii, tazama tafakari maandiko haya ambayo mtumishi wa Mungu anaendelea kufundisha na anaendelea kutoa kwa ajili ya maisha yenu. Tazama, ukiwa na ugonjwa yeyote, kansa, ukimwi, ugonjwa kifua kikuu, TB, mateso ya kila namna, magonjwa yote ambayo unajua imekuwa mateso katika maisha yako, ukiitazama, tafakari na uamini, najua utapona. Na Mungu akubariki, Mungu akutende mema. Kwa heshima hii nimkaribishe mtumishi wa Mungu mpaka mafuta, nabii wa Bwana, aweze kuja katika madhabahu haya na kuleta neno la Mungu. Karibu sana. Amen.
Amen. Amen. Hallelujah. Jina la Yesu libarikiwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Basi karibuni wapendwa, watumishi wa Mungu, viongozi wetu.
Karibuni egira aitoomon loonyorri sinka lenkai.
Tunamshukuru Mungu Baba wa mbinguni
Kishukoki Enkai enashe Papa lai le shumata
kwa sababu ametupa nafasi hii tena ya mchana wa leo.
tenkaraki nyaaka aisho yiok ena rishata ena dama.
Nawashukuru pia watumishi wa Mungu ambao wametutembelea, wachungaji wa makanisa yetu
Kijo sii ashe tenkaraki ilairritak ilaretok loonkanisani ang'
ambao ni watoto wetu waliozaliwa hapa
nkera ang' naatoiwuoki tene, nekitubulu tene,
na kuwalea hapa, wakakomaa, wakakua na tukawatuma wakafanya kazi ya Mungu katika.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Basi tuombe kwa ajili ya neno la Mungu.
Matoomon tenkaraki ororei lenkai.
Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo,
Papa le shumata, tenkarna kitok e Yesu,
tunakuabudu, tunakutukuza.
Kiserem iyie nekiisis.
Wewe unastahili heshima na utukufu wote.
Kinarikino enkitoo wenkanyit.
Asante kwa sababu umeinuliwa juu Yesu,
Ashe amu kilepunyeki iyie Olaitoriani Yesu,
ili uweze kuwaleta wengi kwako
piindim ayau irkumok enitii
kwa utukufu wa jina la Bwana wetu Yesu Kristo
tenkitoo wenkisisa Olaitoriani lai Yesu Kristo
na Baba wetu mwenye enzi.
O Papai lang' lenkitoria eshumata.
Wabariki wote watendakazi wetu
Tamayiana pookin ilaasak pookin
wanaopokea ujumbe hizi za neno la Mungu.
oogira ang'amu ele kilikuai lororei lenkai.
Najua maisha yao yatabadilika,
Nayiolo ajo ore enkishui enye naa kibelekenya,
wataponywa roho zao
kishiunyieki iltauja lenye
na akili zao na maisha yao
ondamunot enye wenkishui enye tenkarna kitok e Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa watendakazi wetu,
Ashe tenkaraki ilaisiayiak pookin,
watunzaji wa vyombo,
ilaramatak loo vyombo, kulo pookin le media,
watu wetu wa media ya mawasiliano aina mbalimbali katika jina la Yesu Kristo.
loonkirorot pookin tenkarna kitok e Yesu.
Baba wa mbinguni, watembelee
Papa lai le shumata, taparana Teung'orunoto teyieunot enye
Na mahitaji yao ya kiroho na ya kimwili,
nooltauja onooseseni
ili ujulikane upo Mungu
pee kiyiolouni ajo itii Enkai naa nenking'asia.
anayetenda miujiza. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen.
Tenkarna kitok e Yesu aatoomono naisho enashe. Amen.
Basi twende moja kwa moja kwenye Biblia,
Maape nabo nabo Bibilia.
maana tumebarikiwa tayari na ujumbe kutoka kwa watumishi wetu ambao wametutembelea leo,
Amu etamayianaki yiok eimu ilaisiayiak lang ootaparana yiok tena dama.
lakini Mungu bado ana neno kwa sababu yetu
Kake keton ake eeta Enkai orkilikuai tenkaraki yiok.
ambao ametuandalia mchana wa leo.
Naa ketarrenaka yiok tena dama.
Haleluya.
Haleluya.
Naomba twende tukaangalie neno
Maape aing'uraa ororei
kwenye kitabu ya Mathayo 19.
tempalai e Matayo 19.
Mathayo Mtakatifu 19.
Matayo sinyati 19.
Leo nitasoma mistari mingi kidogo, lakini maneno yatakuwa, maelezo yake yatakuwa machache.
Kaisum taata irkererin kumok kake kelo alimu tendorrop.
Na naomba tusome kuanzia mstari wake wa 13
Maisoma aiteru orkereri lenye le 13
alafu tuendelee.
nikipuo dukuya.
Biblia inasema, ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao
Neyakini nkera kutiti piiteleki nkaik enyenak
na kuwaombea.
neomonoki.
Wanafunzi wake wakawakemea.
Nebuaki iloiteng'eni lenyenak.
Lakini Yesu akasema,
Nejo Olaitoriani Yesu,
waacheni watoto wadogo waje kwangu,
entapal inkera kutiti meetu enatii,
wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao
nemibokiboko, amu ore enkitanyanyukoto e kulo,
ufalme wa mbinguni ni wao.
ore enkitoria eshumata naa enenye.
Akaweka mikono yake juu yao,
Neiteleki nkaik enyenak, neipang teine.
akatoka huko. Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu,
Nelotoki oltung'ani obo nejoki Olaiteng'enani,
nitende jambo gani jema
kaa bae sidai aas
nipate uzima wa milele?
paatum enkishui oontarasi?
Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema?
Kamaa tenikinkilikuan embae esupatisho,
Aliye mwema ni mmoja,
ore ilo supat naa obo.
lakini ukitaka kuingia katika uzima
Kake teniyieu nijing atua enkishui,
zishike amri.
mbung'a nkitanapat.
Akamwambia, zipi?
Nejoki kakwa?
Yesu akasema, ni hizi:
Nejoki Yesu kuna: miar metua, miloloito, mipurrisho, minchakeno elejare,
usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako,
iyanyita nkinyi oo ng'utunyi,
mpende jirani yako kama nafsi yako.
tonyora olelatia ino enaa enkorroki ino.
Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika,
Nejoki ilo barnoti, ore kuna pookin naibung'a,
nimepungukiwa na nini tena?
kanyoo naatong'orikia?
Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu,
Nejoki Olaitoriani Yesu, teniyieu nilulung'ayu,
enenda ukauze ulivyo navyo,
shomo timira pookin niata,
uwape maskini,
nincho ilaisinak,
nawe utakuwa na hazina mbinguni.
naa itum iyie olchumati teshumata.
Kisha njoo unifuate.
Ore ade nikilotu asuj.
Yule kijana aliposikia neno lile,
Ore ake peening ele barnoti ilo rorei,
akaenda zake kwa huzuni,
nelo ninye tosina,
kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
amu eeta apa ninye mali kumok.
Yesu akawaambia wanafunzi wake,
Nejoki Yesu ilaiteng'eni lenyenak,
amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
esipa esipa ajoki intae, keeku enyamali tenejing orkarsis enkitoria eshumata.
Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano
Aigil ajoki, Enaikash entopis peim enaudoto oltidu
kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
alang orkarsis peejing enkitoria eshumata.
Wanafunzi waliposikia
Ore ake peening iloiteng'eni
walishangaa mno, wakisema, ni nani basi?
ning'asia oleng.
Ni nani basi anaweza kuokoka?
Nejo kang'ae naa toi oidim atajeu?
Kwa lugha nyingine, kama tajiri kuokoka ni shida nne, sasa maskini itakuwa rahisi kuokoka.
Kamaa naa tenaa kegol orkarsis nejeu, kelelek naa peejeu olaisinani?
Ai ndiko beji wala sina.
Kai niko?
Ndiko. Yesu akawakazia macho
Nekurraki Yesu nkonyek enyenak.
akawaambia, kwa wanadamu hilo haiwezekani,
Nejoki, ore tooltung'anak nemeidimayu,
bali kwa Mungu yote yawezekana.
kake ore tenkai ang' neidimayu.
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote
Newaliki Petero nejoki, ng'urai naa amu kitung'aitie pookin nekisuj iyie.
tukakufuata, tutapata nini basi? Tutapata nini basi?
Kanyoo naa yiok kitum?
Yesu akamwambia, amini nawaambia ya kwamba
Esipa, esipa ajoki ntae,
ninyi mlionifuata mimi katika
ore lelo laatusuja tenakop,
ulimwengu mpya,
ore tina kop ng'ejuk nayooki alotu,
atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake,
ore ake peeton enkerai e tung'ani tilo orika lenkitoo enye,
ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 ya Israeli.
nitonini sidai toolorikan 12 inguanarare nkabilaitin 12 e Israeli.
Na kila mtu aliyeacha nyumba
Ore pooki ng'ae otung'ayie enkaji enye,
au ndugu wa kike, wa kiume
alashu olalashe lolee, arashu loontoyie,
au wa kike, au baba au mama
arashu menye, arashu ng'otonye,
au watoto au mashamba
arashu nkera, arashu nkurman,
kwa ajili yangu, kwa ajili ya jina langu, atapokea mara 100
tenkaraki enkarna ai, naa keng'amu katitin 100
na kuurithi uzima wa milele.
nejing enkitoria oontarasi.
Lakini wengi walio wa kwanza
Kake ore ledukuya naa keeku lesiadi.
watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho
Ore lelo lesiadi neeku ledukuya.
watakuwa wa kwanza. Jina Bwana alibariki neno lake.
Metamayiana Enkai ororei lenye.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mishori Enkai enkisisa.
Ningekuwa na muda
Tenimu naaji aata enkata
ningefundisha haya maneno kwa undani kabisa.
enaata aiteng'enisho kulo omon tenkamuti oleng.
Lakini ujumbe wa leo
Kake ore orkilikuai le taata,
nimeipatia kichwa kwamba je, wewe umeweka hazina yako wapi?
kamaa olchumati lino kaji itipika?
Hazina yako umeweka wapi?
Kamaa olchumati lino kaji itipika?
Maana Biblia inasema mahali pengine kwamba hazina ya mtu ilipo, hapo ndipo roho yake iko.
Amu kejo Bibilia nchere ore ewueji netii olchumati loltung'ani naa inewueji etii oltau lenye.
Ama kwa lugha nyingine, ilipo mahali roho yako iko,
Arashu tenkae kutuk, ore ewueji netii oltau lino
hapo ndipo hazina yako iko.
naa inewueji etii ilchumat linonok.
Haleluya. Itakuwa ni rahisi ngamia kupenya kwa tundu la sindano kuliko tajiri kuingia mbinguni.
Enaikash entomisi eneim ena udoto oltidu alang orkarsis enejing enkitoria eshumata.
Maana hazina, roho ya mtu ilipo, hapo ndipo hazina yake ilipo, ndipo roho yake iko.
Amu ore ewueji netii olchumati loltung'ani naa ninye etii oltau loltung'ani.
So huyu kijana tajiri, hazina yake, roho yake ilikuwa kwa mali.
Aa ore oltau ele barnoti naa ore oltau lenye netii atua mali.
Ilipoguswa mali, akasema hapana, wacha ikae.
Ore ake peeporori mali nejo aa nji eeta.
Kama ni mali ndio inanifanya niingie, nipeane.
Enaa mali naisho maishoi
Ni mali yangu nipeane ndio niingie mbinguni, ndio niokoke.
paajing paishooyo mali paajing
Ni mali yangu unipeane.
imali ainei paishooyo maishooyo.
Sipeani. Na wacha hiyo uzima ikae.
Nchoo eton ina kishui
Na wengi wao wanasemaga hivyo.
Ore enkumoi enye naa nejia ejo.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mishori Enkai enkisisa.
Sikilizeni watu wa Mungu.
Enining'o iltung'anak le Nkai.
Baadaye Yesu akaendelea akasema,
Ore ade nelo Yesu dukuya nejo,
Yesu akawaambia wanafunzi ule mstari ndipo akasema ule mstari wa 25, wanafunzi wake waliposikia hayo walishangaa mno wakisema, ni nani basi anaweza kuokoka?
Ore ake peening iloiteng'eni lenyenak nejo ning'asie oleng ejo kang'ae naa oidim atajeu
Alipoona ugumu wa wakati Yesu alizungumza na huyu tajiri, akaona jinsi huyu tajiri alivyokuwa mgumu.
piirorie Yesu ele karsis. Nedol peedol ele karsis etagolo.
Lakini Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana.
Nekurraki Yesu nkonyek nejoki ore tooltung'anak nemeidimayu kake ore tenkai naa kidimayu.
Na ndipo wakakasirika, hata Petro ikabidi waulize maswali, waulize, basi hata sisi hatutaendelea mpaka tujue mambo yetu itakuwaje.
Mikintoki siyiok aapuo dukuya matayiolo siyiok nkunaa enaa enaikilikuanu.
Kama wengi vile wanauliza. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha yote
Nejoki kitung'aitie yiok pooki nekisuj iyie.
tukakufuata. Kwa lugha nyingine, sio kama huyu tajiri ameshikilia yote,
Ore tenkae kutuk metiu enaa ele karsis oibung'a pooki nekisuj iyie.
tukakufuata wewe Yesu, tutapata nini basi?
Kanyoo naa yiok kitum?
Yesu akamwambia, amini nawaambia kwamba ninyi mlionifuata mimi
Nejoki Yesu, esipa kesipa ajoki ntae, ore ntae likitusujutua nanu,
katika ulimwengu ule ujao mpya,
ore tina kitoria ng'ejuk nayooki alotu,
atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti ya utukufu wake akiwa mfalme sasa,
ore ake peeton enkerai e tung'ani tolorika lenkitoo enye,
ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
nitonini sintae telelo orikan 12 iguanare nkabilaitin 12.
Na kwa sababu ninyi mliookoka mmeacha nyumba, mkaacha wake, mkawacha mashamba, mkawacha ndugu, mkaacha vyote, ile mmeacha yote, mtarejeshewa mara 100 hapa duniani na kisha baadaye uzima wa milele.
Ore ntae ootung'aitie enkurma, ning'uaa nkera, ning'uaa nkituak, ning'uaa pooki toki, neshukokini ntae nkatitin 100 nitumutumu sii enkitoria eshumata.
Lakini walioacha kwa ajili ya jina la Yesu Kristo na kumtumikia Yesu Kristo.
Kake lelo ootung'aitie teisiai Olaitoriani Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Lakini akawamalizia akawaambia, lakini lazima mjihadhari, mjichunge, maana wa kwanza anaweza kuwa wa mwisho anaweza kuwa wa kwanza, na wa mwisho akawa wa kwanza.
Kake nisikong ejoki ore oledukuya nidimayu peeku ole siadi, ore ole siadi nidimayu peeku oledukuya.
Kwa lugha nyingine ni kwamba washikilie wokovu mpaka mwisho,
Ore tenkae kutuk nchere piibung enjeunoto mpaka enkiting'oto.
washike kazi ya Mungu na huduma mpaka mwisho,
Neibung enkisiayiare mpaka enkiting'oto.
maana hapo ndipo atakapopokea thawabu na faida ile ambayo tumesomewa na mtumishi wa Mungu katika Methali.
Nchere naa tinewueji epuo aatum dupoto enaa enaisumaki yiok toontumoreitin enashe.
Kuna faida katika kumtumikia Mungu.
Etii dupoto tenisiai Enkai.
Haleluya!
Haleluya.
Hakuna aliyeacha kitu yeyote
Meetae oltung'ani otung'ayie pooki toki piisiai Olaitoriani Yesu
kumtumikia Yesu ambaye hatapokea mara 100 hapa
lemeng'amu katitin 100 tenakop.
na kisha baadaye uzima wa milele.
Ore ade neng'amaa enkitoria eshumata.
Wapendwa, hakuna hasara kumtumikia Mungu,
Loonyorri metii asara tenilo aisiai Enkai.
kuna faida.
Dupoto ake natii.
Haleluya! Na Yesu Kristo Bwana wetu kama akiwa duniani, alipokuwa duniani, aliwahakikishia wanafunzi wake ili wasiwe na hofu, wasiwe na wasiwasi,
Haleluya. Nelo Yesu asipaki iloiteng'eni lenyenak ajoki miatata orng'ash amu kiatata pooki toki.
maana mtapokea, mtapata mara 100 na uhakika wa uzima wa milele baadaye.
Amu ng'amaa aitumutumu katitin 100 wesipata wenkitoria eshumata baadaye.
Kwa hiyo nataka kusema nini?
Kanyoo ayieu najo?
Tuweke hazina yetu kwa Yesu Kristo na kwa kanisa lake.
Matipik ilchumat lang atua Olaitoriani Yesu o kanisa enye sinyati.
Tutoe miili yetu, maisha yetu, tumtumikie Mungu.
Maitai iseseni lang, enkishui ang, maisiai Enkai, maitai mali ang,
Tutoe mali zetu, tusiwe kama huyu tajiri, kijana tajiri.
mekitiu enaa ele barnoti karsis.
Haleluya.
Haleluya.
Ilipoguswa mali, ilipoguswa vitu, akakasirika, akasema hapana, hiyo ni ngumu.
Ore ake peeporori mali, ore ake peeporori ntokitin, negoro nejo aa wekegol ina, meporori ina.
Hiyo haigusi. Basi nafikiri hiyo ndio maisha yake ilifika hapo na ikaisha hivyo.
Nebaiki Enye inewueji niim.
Maana hazina yake, roho yake aliweka kwa mali.
Amu ore oltau lenye netipika atua mali.
Wapendwa, tusiweke mioyo yetu kwa vitu ya dunia hii,
Kulo onyorri mekipik intokitin iltauja lang atua kuna tokitin.
maana vitu vya ulimwengu huu tutaziacha na zitaharibika.
Amu ore ntokitin enakop naa keking'uaa ninyiala sii.
Haleluya!
Haleluya.
Tutaziacha na zitaharibika.
Aiking'uaa naa kinyiala.
Amen.
Amen.
Lakini tuweke hazina yetu kwa kazi na ufalme wa mbinguni.
Kake matipik olchumat lang enkitoria Enkai o tesiai Enkai.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Metamayiana ntae Enkai eshumata.
Sitaki kuendelea kwa sababu neno la Mungu ndilo litakaloweza kubadilisha na kubadilisha maisha yetu na kuleta uzima katika maisha yetu.
Mayieu nalo dukuya. Aa ore ororei le Nkai, amu ororei le Nkai ake oibelekeny enkishui ang neyau dupoto tiatua iltauja lang.
Lakini kuanzia leo,
Kake ore aiteru taata,
ondoa moyo wako katika sehemu zingine.
ntai oltau lino tookulie wuejitin.
Weka moyo wako na maisha yako kwa Yesu Kristo na kwa kanisa la Mungu Baba wa mbinguni.
Ntipika oltau lino atua Olaitoriani Yesu o te Papai lang le shumata.
Amen.
Amen.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Metamayiana ntae Enkai eshumata.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.